Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nikukaribisheni katika chaneli yetu Alhabib Online TV inayoongozwa na mimi mwanafunzi wenu Alhabib Yahya At-Tanzani. Alhamdulillah. Leo ndapenda tujikumbushie miongoni mwa dalili za watu wenye maruhani. Dalili za watu wenye maruhani tujikumbushie, tuzitaje, tujikumbushe lengo na makusudio, ili mradi kila mmoja wetu anapochomoka awe ameweza kujitambua, awe ameweza kujifahamu. Na pasi na kupoteza muda, moja kwa moja nitaanza kuelezea katika kitabu changu hichi ambacho nimeelezea mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya kimaruhani, nimedadavua vitu mbalimbali, lakini especially leo nitaangalia mlango wa dalili za maruhani. Dalili namba moja, mpenzi, mtu mwenye maruhani kukaa faragha kwa muda mrefu. Sisi wanadamu sote huhitajia kukaa pamoja na watu, tukibadilishana mawazo, tukibadilishana fikra mbalimbali, ukaa na watu tukipiana ushauri katika maisha ya ndoa, maisha ya utafutaji, maisha watu wanaumwa. Utakapokaa na watu ndio tutafahamu madawa, tutakapokaa na watu tutafahamu namna ya kutatua matatizo mbalimbali yanayotukabili katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Lakini imekuwa tofauti kwa huyu mtu mwenye maruhani, yeye hupenda kukaa peke yake, yeye hupenda kukaa faragha. Si kwamba huchukia kukaa na watu, saa nyingine anakaa na watu, lakini hupata furaha zaidi anapokuwa peke yake. Watu wengi wanapofanya jambo fulani na watu wengi, au wanapokaa wakakunywa kahawa au wakakaa saruni wakasukana katika vijiwe vya kina mama, watu hujisikia kuwa na amani wanapokuwa na watu wengi. Lakini tofauti ya hawa watu wa kirohani, wao huwa na amani wanapokuwa wako faragha, yaani akikaa peke yake ndo anakuwa ana amani yote ya moyo, na hata kufanya mambo makubwa huenda akafanya mambo makubwa ama kufanya kazi kwa ufasaha anapokuwa amekaa peke yake kuliko anapokuwa wamekaa wengi. Kwa hiyo faragha ni miongoni mwa tiki right za watu wa kimaruhani, lakini pia ni miongoni mwa vituo vinavyowapatia point watu wa kirohani. Ukiwa naye mweke faragha, atafanya mambo yote inshallah. Lakini jambo nyingine, dalili ya pili ya mtu mwenye maruhani, kufunuliwa mengi katika ndoto na ilham. Kufunguliwa mengi katika ndoto na ilham, maana yake kwa lugha nyingine kupata ndoto za wazi. Anaweza akaota majambo na yakatokea na yakatokezea, lakini na katika ilham. Ilham ni katika elimu au ni aina ya wahi ambao anaopata mtu pasi na kulala usingizi. Yaani akakaa tu hapa akakuangalia akakusoma kama aha, akapewa elimu kwamba huyu mke wake ni tatizo, huyu mume wake ni shida. Kwa hiyo kwa kupata tu hii nini, kwa kukuangalia tu tunasema hiyo ni ilham. Kwa hiyo pia kufunuliwa mengi katika elimu za ndoto na ilham. Akaota ndoto za kumuhusu yeye binafsi, lakini za kuwahusu watu wanaomzunguka na watu katika jamii, akawaotea ndoto akapata kuwafikishia katika wakati husika, watu husika, eneo husika. Kwa hiyo na elimu ya ilham, akakaa akawaona watu, au hata akiwasha kamera akapata kuona 1 2 3, pana 1 2 3 kwa uwezo wa Allah. Lakini la tatu katika dalili, kujiwa na watu kadha wa kadha wakimshtaki na kumhitajia. Ni umjia watu mbalimbali wakamshtakia Sheikh ama Habib au Aisha, Abdallah, Idris, Salhia, Mariam, Zainab, Rujaina, sisi tuna shida, hatujala jana sisi. Wakawaacha watu wote, pengine wewe wanayekushtakia hali yao dhofu kupita wao, au wewe hauna chochote, wewe mwenyewe unahangaika kama wao tu.
Lakini wakipata na shida zao wanakuja kukulilia wewe, fulani, mimi jana sijala. Na pengine wamekuzidi hata umri, wewe una umri kalili, umri mdogo, lakini wakakushtakia kwamba bwana, sisi hatujala, tuna njaa, lakini hata maradhi, mimi naumwa, nisaidie, wewe unajua dawa bwana, mimi naumwa. Na saa nyingine wakakwambia siri zao ambazo hata ukiwaangalia sema wameniambia siri kama hizi, mbona mtihani? Mfano mdogo, mimi pana baadhi ya mzee alinijia siku za nyuma hapa, akanambia mpaka nikashtuka, sema Alhabib, hivi huyu mke wangu vipi huyu? Na mke wake ni mtu mzee huyu ni ana miaka 70 kwenda mbele. Huyu mke wangu vipi huyu? Huyu mzee ana miaka 70. Lakini mke wake ana miaka kama 30 na kitu, 37, 36, 35. Ananiambia huyu mwanamke akiwa kwenye siku zake anataka nimuingilie hivyo hivyo. Sasa nikashangaa mzee ananiambia mambo kama haya inakuwaje? Ni katika karama, wala si katika njia ya kujipa sifa kwamba sisi ni wakubwa. Hapana Sheikh, sisi ni takataka tu, lakini tuzungumza kama ushuhuda ya akhi. Lakini pia kuwa na haya na aibu. Yani watu ruhania wanakuwa ni watu wenye haya, yani hao ni watu kipaumbele, hata kusalimia salimia kipaumbele, likitokea jambo hata kama yufahamu. Au ni mtu mfano mtu aende kule Coco Beach au kwenye swimming pool aanze kuvua nguo zake, aingie kwenye maji from nowhere. Allah, watu rohani wanakuwa ni watu wenye aibu. Ni watu ambao wallah, ni watu ambao wako na aibu zao, yani wamehifadhiwa. Hata jambo ambalo ni la kawaida kulifanya katika jamii, lakini wao huona kwamba too much, siwezi nikafanya hivi. Lakini pia hapandishi munkar abadan. Yani watu wa kirohani hawapandishi mashetani wao kwa munkar. Ukiona una marohani alafu unapandisha, unamwaga vyombo, wanakushika, unalia kama simba, wewe unachezewa, aidha unacheketwa, wanakuchezea, au ruhani kakaa zake mbali, hana hata habari na wewe, unahangaika na hao majini wako wanaokusumbua sumbua. Ruhani hawezi. Ikhwana, wallah, mimi huja hapo online upandisha mimi na nyinyi hamfahamu nyinyi. Mimi huja hapo upandisha ya akhi. Hao mshaona siku moja nimeanza kutana nguo zangu nikazichana, ikafikia mahali na katakata miwani labda nafanyeje, ushakuona? Allah la, hapana. Yani hawa upandisha na hatojua kupandishwa kwao isipokuwa mtu mwenye elimu. Yani kupandisha kwa mtu mwenye marohani atakufahamu mtu mwenye elimu na mwenye ujuzi, atajua huyu kapandisha, au watu wacha Mungu. Yani huzungumza mambo wakazungumza marohani wao, lakini nyie msifahamu kama wamezungumza marohani wao. Manake hawa hawapandishi kwa munkar, kuvunja vyombo, kusema hapa nimesema nitawakausha sekunde mbili tu, nimesema mnileteeni uji. La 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 la, laisa laisa shay'a, laisa shay'a, laisa shay'a Allah. Lakini pia dalili ya sita ya mtu mwenye marohani, ayo mwanamke ama mwanaume, kujua fikra za watu na mipango yao ya siri. Mtu mwenye marohani anafahamu fikra za watu. Unaweza ukaja ukaona muhadithia akakusoma zamani sana, ni lengo lako lipi. Pana watu ambao wanajifanya wao wanajua fikra za watu. Yaani pana watu wengine wanajifanya, na ndio miongoni mwa watu wengi, watu wazima hujifanya wao wanajua fikra za watu, lakini watu kimarohani hawajifanyi. Wallahi wanajua kweli, wallahi billahi tallahi, hawa hujua kweli. Atakaa atakusikiliza, wala sio kwamba ishia hapo hapo nishaelewa wewe unataka nini. Ukusikiliza, lakini ufahamu huyu fikra zake, lengo lake na makusudio ni muogope huyu, lengo na makusudio ni muone ana pesa huyu, lengo na makusudio ni mtongoze huyu, lengo na makusudio ni mfukuze kazi huyu, lengo na makusudio ni mpatie ruhusa. Yani atakusoma zamani sana, hata ukaficha nia yako vipi, hata ukaficha dhamira yako, hata uwe umesoma juu teknolojia nini wanasema saikolojia, umesoma kwa kiasi kikubwa, ukishakuwa na marohani, mtu mwenye marohani zaidi ya mwanasaikolojia, yaani ile saikolojia kaimeza yote, mpaka wanasaikolojia wenyewe kawatafuna tafuna kawaweka hapa. Kwa hiyo ukija ukimuelezea vya kumueleza au ukapita tu mwendo wako atautafsiri wewe unataka nini.
Wewe unawaza nini? Au kinachokuumiza wewe ni kitu gani? Kipi ambacho ni shida kwako? Yeye atakifahamu, yeye atakielewa. Lakini mtu mwenye maruhani anakuwa na elimu na hisia za mambo ya ghaib. Mtu mwenye maruhani hajui ghaib, isipokuwa anakuwa na elimu ya ghaib na anakuwa na hisia ya kujua mambo yaliyofichikana. Hisia na elimu, rohani wake huja umnong'oneza katika sikio mambo yaliyofichikana. Walikuja watu, mwalimu, tuombe dua tupone tukienda kwa waganga. Nikasema mimi nitawaombea dua ili mkienda kwa waganga mpone, lakini mimi sitowaponya huo ugonjwa wenu. Lakini yote ya yote, we mama ulimleta mwanao, rekebisha mwendo, na hili ndo dua langu, nendeni. Na hili ndilo dua langu, nendeni. Mama yule mchawi yake yuamloga kijana wake, yuamloga mtu wake, yuamloga mwanae. Kwa hiyo haya nayo nikasema watu wa kirohani ufahamu hisia za mambo yaliyofichikana, ufahamu hisia za mambo ya ghaib, kadhalika na mambo ya baadaye kidogo, wanakuwa na elimu hiyo, ufunuliwa kidogo, ufunuliwa. Lakini dalili nyingine ya watu wa kirohani katika namba 8, kufaulu pasi na jitihada. Anafaulu pasi na kufanya jitihada katika maisha ya utafutaji. Atapata mwenzako milioni 10 au atapata mwenzako 200,000, hajaifanyia jitihadi zozote isipokuwa jitihadi ndogo tu. Hawa watu hisia zao, imani yao inafanya zaidi kupita nguvu zao. Kwa hiyo bora akupige ngumi kuliko akikupiga kwa maneno. Bora akupige kichwa wewe, akupige kofi kuliko akikupiga kwa maneno. Tuepuke kuwauzi hawa watu, tuepuke kuwauzi. Kwa hiyo hawa hupata kikubwa pasi na kufanya jitihadi kubwa. Yaani niseme kufaulu pasi na jitihadi. Anaweza hata akafaulu hata mtihani pasi na kusoma. Nyinyi wenzetu mnasoma kila siku. Nyinyi mnasoma kila siku hamfaulu, lakini yeye akafaulu. Yeye akafaulu pasi na jitihada zozote. Mnaweza kama mnagombania kitu, yeye kaka zake pembeni anawaangalia, alafu mwisho wa siku anakuja kupewa yeye. Nashangaa, mchawi huyu, mwanga huyu. Jamani, hata kwa mambo kama haya kwa nini usiitwe mwanga jamani? Kwa nini usiitwe mchawi? Lakini tanisamehe, siko vizuri. Dalili nyingine kufanya, dalili ya 9, kufanya mambo yanayopishana na umri wake. Anafanya mambo yanayopishana na umri wake, anaongea mambo yanayopishana na umri wake. Especially unakuta mtu mwingine anayezungumzia Ulaya, nchi za Ulaya anazungumzia kama vile alizaliwa huko, na ukienda ukigogo ukiwauliza wanaokaa huko nakwambia hivyo hivyo, exactly exactly hivyo hivyo, utafikiri aliishi Ulaya. Anawazungumzia majini, utafikiri yeye mwenyewe ni jini au mkazaliwa na jini. Vipaji hivi kwamba hufanya mambo yanayopishana na umri wao. Yaani anaweza akafanya umri au akakupa point za maisha ukafikiri labda yeye aliishi miaka 50 katika ulimwengu, kumbe kazaliwa jana. Lakini akakupa point kwa mzee wa miaka 90 usipati hizi point. Akakwambia mambo yenye kukujenga hata ukiwa darasani miaka 10 huyapati haya mambo. Tunasema hizi miongoni mwa dalili za kirohani. Lakini pia kupendelea manukato, utora hasa hususan miongoni mwa harufu za udi, miski, majmau, yani harufu za udi za Kiarabu, harufu za Kiarabu. Asana masplay ya strawberry, masplay ya apple, masplay sijui ya orange, masplay sijui ya nini, spray za Kiarabu Arabu hizi, udi, maziwa, miti fulani, yani vitu asili asili au mti, kuna miti fulani kule tulikuwa tukitoa yale magamba alafu tukichoma inanukia vizuri, utapenda utuli wake, wallahi yavutia. Lakini pia namba 11, kupenda kujifaharisha kwa vitu vya thamani.
Yaani hata kama awe maskini kama Alhabibi, lakini at least Alhabibi unakuta labda ana kanzu moja, ataifua kila siku, ataivaa, atajifaharisha. Hata kama ana kilemba cha kupewa atajifunga kilemba chake. Wallahi upenda hata awe ana pete japo si ya silver, lakini atavaa ile pete yake. Lakini pia hata ukute wale wanawake analo baibui moja la samani, lakini ulivaa hilo hilo akajifaharisha, akajifanya msafi, japo ana pete moja, japo si dhahabu wala silver, lakini akaivaa bangili eleni zake kazivaa, ukimwona anapendeza, unajisikia kumuoa muda wote wallahi. Ni kutokana na watu kirohani hupenda vitu. Ndio maana hata ukikuta wao katika ofisi zao za tiba ambao wanatibia, hupenda kuweka makochi, viti vya thamani, hupenda kuweka vitu mbalimbali katika mambo ya thamani, lakini kutembelea magari makubwa makubwa, yani na kujifaharisha kwao, hawajifaharishi kwa kuongea kwamba mimi namiliki ndege, mimi namiliki kampuni ile na ile, la la la, hapana. Upenda kujifaharisha kwa kuonekana. Atanunua kitu kikubwa, lakini atanunua gari la milioni 500, lakini hata waambie mimi nimenunua, atapenda kutembelea tu. Atapenda kutembelea na mambo kama hayo. Hata akija kwako mpe chai, chakula kwenye vyombo vizuri vizuri, vya ghali ghali, vya bei bei. Lakini pia mtu mwenye ruhaniyat, mwenye ruhani anakuwa ana huruma zilizozidi, ruhuma, ruhuma, ruhuma. Unakuwa arhama, arhama, unakuwa una huruma za kupitiliza. Ukimkuta mwanamke wa kirohani anakuhurumia, unamfanyia ukilitimba, anakuvumilia, anakuhurumia. Ukimkuta mwanaume wa kirohani anakuwa na zile huruma. Mtu anamfanyia ujinga lakini bado anamuonea huruma, anamstiri, anamhifadhi. Lakini pia huruma hizi huwapelekea mpaka wakaonekana ni wapumbavu na ni wajinga. Yaani akaonekana yeye anakosa, yeye anawapa watu. Yeye hajajenga, yeye anawalipia watu kodi. Yeye hajajenga yeye nyumba. Hajajenga nyumba, anawalipia watu kodi. Yeye hajaoa, atamlipia mtu aende akaoe pesa. Hao ndio watu wa kirohani. Lakini pia 13 miongoni mwa dalili za kirohani na ruhaniyat, dua zao hujibiwa mara moja wakisema ya Rabbi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Allah husema sami'na, nimewasikia, nimesikia, nimesikia, na uwajibu mara moja. Wakiomba dua, dua zao hujibiwa. Kwa hiyo wao aghlabu muombe Mwenyezi Mungu, hata ukienda kwao, hata kama atakupatia madawa utaoga, usiache kuambia niombee dua. Nani bora akushike kichwa kuombee dua uende, asikupe dawa, asikufanyie chochote. Akushike kichwa kuombee dua au anyoshe mikono yake juu akakuombea dua, ni baraka kubwa sana ikiwa akili unazo. Lakini pia 14, kupatwa na mitihani na majanga ya ajabu ajabu katika maisha. Yaani majanga ya ajabu ajabu. Saa nyingine usema hawali hapo au mimi na mkosi jamani. Majanga ya ajabu ajabu, mara yeye huyu juu kasema hivi. Yaani saa nyingine majanga ya ajabu, kwa mfano mtu anachukiwa na mama yake. Haya si majanga ya ajabu kweli? Mtu ananuniwa na mama yake ama na babake, au mtu anarogwa na baba yake. Mtu anarogwa na haya si majanga ya ajabu ajabu. Au mume wake anachukuliwa na mama yake, mume wake anachukuliwa na mdogo wake na rafiki yake, mke wake anatongozwa au haya ni katika majanga ya ajabu ajabu katika maisha ambao huwapata watu. Yaani ile mitihani ambayo inakuwa ni mikubwa. Au tokea bahati mbaya akawa anashuhudia uovu wa wazazi wake. Anaweza kawa anakaa kwenye nyumba, mtoto wa kiume au mtoto wa kike anaona mama yake anaingiza madanga kila siku. Haya, humuumiza, ni mitihani, utamani kumpiga, kumsema, kumwambiaje, anashindwa. Ni majanga ya ajabu. Au atakaa katika nyumba ataona baba yake anaongozwa kwa kufanya uzinifu, kwa kula marungi, lakini pia anachukua wanawake huyu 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 na hujisifia. Haya humuumiza ya akhi, utamani hata kumpiga vibao lakini hushindwa, baba yangu. Lakini pia hadhaliliki abadan mtu ruhaniyat, hadhaliliki.
Kama mna mipango ya kumdhalilisha mtu wa kirohani, mtadhalilika nyinyi. Yaani hamwezi mkamdhalilisha au mkamfanyia mipango amwage chozi lake. Wallahi mtamwaga machozi nyinyi. Hadhaliliki watu wa kimarohani. Akisema azungumze habari alizokuwa nazo kuhusu nyinyi, mtachoka. Akisema azungumze mnapokosea, mtachoka. Anawazunguka afu anaona nyinyi ni wapuuzi. Pangeni mtakapopanga. Kaambiwa zamani wanapanga hivi na hivi na hivi, yeye anabakia kuwazunguka kwa nyuma sasa, akawacheka. Lakini pia kuishi maisha ya ajabu. Maisha ya ajabu, mtu wa marohani huwa anaishi maisha ya ajabu sana, hata yeye mwenyewe hajui. Saa nyingine maisha yake hana kazi, anakaa miaka 3 hana kazi, lakini anakula, anaungaunga, kodi analipa, mpaka anasema ah, maisha yangu mimi kweli, maisha yangu ya ajabu kwa kweli. Anaweza akavuka kwenye boda pasi na hata passport, kaenda nchi nyingine, kafanya hivi, wenzake wote wakakamata wakauliwa, yeye akapona. Kwani tujaona? Pana watu wanaenda Somalia huko, wenzao wote wanakufa, yeye anapona. Hatujaona? Tumeona haya mambo. Au wenzake wote wanakamatwa katika majambazi, yeye anapona, hauliwi. Wenzake wote wanauliwa, wamekamatwa au wamekufa wote, kabakia yeye. Lakini pia kuota ndoto za kifalme, na hapa ndo maalul shahid, kuota ndoto za kishahidi za kifalme. Mahalul shahid na kumaanisha mimi ndoto za kifalme ni hizi zifuatazo. Eza kuota umempanda tembo au mnyama mkali kama simba, twiga, umempanda juu. Unalinga, unanesa, ni miongoni mwa dalili zenye kuashiria kwamba wewe ni mtu mwenye maruhani. Lakini pia kuota ndoto umeshika fimbo, unaamrisha majeshi au kazi, miongoni mwa ndoto za kirohani. Miongoni mwa ndoto za kirohani. Lakini pia kuota mtu mkubwa anakuogopa. Mtu mkubwa anakuogopa, nazo ni miongoni mwa ndoto za kimarohani, ni miongoni mwa ndoto za kifalme. Mtu mkubwa, aidha rais nani anakuogopa, au uko na rais au mmekaa naye, ni ndoto za kimarohani. Lakini pia kuota umefika katika ndoto nchi za kivita ama nchi kubwa kama Dubai, USA, Saudi, ni miongoni mwa ndoto za kimarohani. Na ndoto, yani hizi ndoto za kifalme, ndoto kuota unafanyeje? Kuota unavishwa pete au umevaa pete, kuosha unavishwa dhahabu au unavishwa joho, ni miongoni mwa ndoto za kirohani. Lakini dalili nyingine pia kushtukia mpango mapema. Unaweza ukakaa miaka 5 kabla ukaona nikiangalia hapa takuja kumalizana kwenye hii familia hii katika kuhusiana na masuala ya urithi na mali, ukajifuta mapema, ukawa unajiweka mbali mapema, wewe unafanya mambo yako mengine. Mungu si asmani, miaka inafika watu wanaanza kuuana. Maana huyu kamloga huyu. Talisi mali. Tena mbaya zaidi, unaona kama tu saizi mtu ajafa, tunaanza kuzinguana hivi. Kwa nini? Kwa sangoma, madawa, tunapumbazana. Akifa au akizeeka au akianza kuumwa, tutauana. Ukasema ya dunia haya. Na waachia wenyewe ya dunia haya. Ni miongoni nazo mwa dalili za watu wa kirohani. Kushtukia mchakato mapema. Huyu mwanaume atakuja kunimwaga machozi, kaa kule. Huyu si mwanamke, atakuja kunidhalilisha, kaa kule. Lakini kujifanya kufahamu ili kutimiza matarajio ya watu. Ukajua watu fulani lengo lao ni kunificha. Na mimi nishajua. Haya, mimi najifanya kama sijajua vile vile. Matarajio yao waone kwamba wameniweza. Kajifanya hujui, ndio sijui na nimekuwa sijui hata kama unajua. Hata wakikuuliza, mimi sifahamu, niambie ni kwani mambo yaliendaje? Ni miongoni mwa dalili za watu. Lakini kuto kusomeka na watu. Wewe usomeki na watu ikhwana, wewe usomeki. Usomeki wewe unafanya kazi gani? Hela zako unazipata wapi? Maisha yako yakoje? Wewe unaishi ishi tu, unakula, unalala, watu wanaumizwa kichwa. Yaani ukitaka mtu kuyatafsiri maisha yako anashindwa kujua wewe ni nani, unatoka wapi, maisha yako yakoje, unapata wapi hela ya kula, mbona ukiumwa au familia yako ukiumwa inapata matibabu kwa urahisi, Wewe ni nani? Mbona unatuchanganya mwenzetu wewe, hatukuelewi wewe. Mara leo kaja mgeni huyu kwako, kesho kaja huyu, au jakaa mpaka watu huyu atakuwa mpelelezi huyu, au huyu atakuwa huyu, huyu shushushu, au huyu atakuwa bana, ana maofisi huko nje, au huyu atakuwa kadha wa kadha. And Allah anakustiri na hautosomeka. Lakini pia kuponea chupuchupu katika maajali, katika makesi. Yaani umesema mimi nafungwa hapa. Kama watoto shatoa ushahidi mpaka watoto. Alafu unaponea chupuchupu. Au unasema mimi nawekwa polisi, au mimi hapa da napata ajali, unaponea chupuchupu. Lakini pia kuficha utajiri na kipato pamoja na elimu na kalama ulizokuwa nazo. Kuficha kama una utajiri, uweze kukaa kama Saidi Salim Bakhresa, Allah mhifadhi. Yaani mtu aseme mimi tajiri, mimi naishi, mtaviona tu, mtaona huyu anaishi na hichi. Akaye akisema pana watu wengine hawana, sasa useme mimi namiliki ile gari nilinunua milioni 300. Nilinunua shilingi ngapi? Wallahi, wewe utakuwa na majini tu, hauna maruhani. Min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una hasana. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi dalili ni nyingi lakini nimechoka. Umeona zote hizi zilikuwa zimeorodheshwa hizi. Yani zaidi hata ya 500 naweza nikasema zaidi. Nimechoka wallahi. Subhana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.